Franga ndio mwanaume. Balikwambia franga ndio nawaka. Bana na shetani na iko na franga. Papa akakufia kumlango ya garçon wake, akasukuma baba yake na ni mgonjwa. Baba akakufia kumlango wa fils aîné. Sasa kufia kumlango wa fils aîné, mkartie wakalalamika, mtoto mubaya, mtoto aliyelainiwa anaua baba yake. Bazee walikuwa na sagesse wakasema huyu garçon auwe baba yake. Garçon iko na blessure. Garçon iko nyora souci. Mama anakufa juu ya problème ya papa na mama. Anauzisha parcelle ya nyumba, anauza kahaba. Garçon iko nje, iko nasomesha maloko yake, hana tena affection kwa mzazi parce que iko na kidonda. Kama pale iko na kufa, wanaacha watoto na vidonda. Tu n'as rien laissé. Amen. Ndio maana nilisema jana tunaingia mafundisho, nasema il y a des principes à respecter, à mettre en pratique pour être un homme grand. Na principe ya kwanza jana nilisema il y a une piste d'élévation. Il y a une piste qui nous mène à la grandeur. Piste nilisema ni empreinte ou bien mapito wala nyao yaliyotutangulia. Kitabu cha Ibrania 13:7 inasema tujifunze kwa waliotutangulia namna walivyotembea, mwisho wao ilikuwa namna gani. Ukafuata bainvorie maisha na maisha yako itakuwa bainvorie. Kama uko kaka uko dada, usifuatake garçon mwenye hana kitu. Parce que mtu akagonza vya kimwili, tumpendee hata vya kiroho. Na vya kiroho hauna, na vya kimwili hauna. Tuige waliotutangulia. Ndio maana vrai chrétien ni taa. Vrai chrétien ni kielelezo. Nguvu ya kanisa haiko kuhubiri mfrançais, haiko kuhubiri mwanglais. Nguvu ya kanisa ni témoignage.
Amina. Ya.
Kitu kenye mapagani wanatukosa hako. Mimi wanataka waone eske Yesu tuliyompokea anatufanana. Tulipita mnyoyo za Kristo. Tunafanana Yesu kama modeli, kama empreinte tunaweza tia mguu. Kitabu cha Yeremia sura 6 anasema tuulize njia za zamani na waliopita ndani njia za zamani.
Hallelujah.
Amen. Kuna watu walipita wakaacha njia ya zamani, njia iliyonyooka. Unajua mtu anamuigaga babake. Maana nilisema piste ni pee. Mbuzi inazala mbuzi na imbwa inazala imbwa na simba ni simba na tai ni tai. Tai inaandaa watoto wake. Simba haikulaki kila kitu. Mkristo haiko kama fisi. Fisi anaenda anatafuta kuivalisha winda ndio anapita. Un vrai chrétien c'est un créateur, kwa anapita anaandaa.
Amen.
Ndio maana Paulo anasema usimweke mtu haraka kwa huduma.
Ndio.
Sasa sasa kuya site akajivune.
Ndio.
Ajaribiwe kwanza.
Amen.
Baone kama na mérite.
Ndio.
Musa alikuwa mdo mwito ya kuokoa taifa la Mungu. Me hajajaribiwa. Hajakuwa préparé. Siku anaua Mumisri. Ndio siku ya pili anataka kuwa défendre. Bo peke wakamwambia qui t'a établi? Nani alikuweka mtumishi juu yetu?
Hallelujah.
Ori Mungu hawezi établir mtu mmoja hajaandaa.
Ndio.
Kuna andiko linanifurahisha katika Biblia. Kitabu cha Waroma sura 8. Kasoma 28 kushuka 23 kule kushuka 13 kule. Aseme wale Mungu aliwajua tangu zamani, aliwaita. Alipowaita akawahesabia haki, kisha akawatukuza.
Amen.
Haki maana yake la justice kwa. Kama unaenda kwa maître avocat, kama wiko nakata maneno, unaonaga miro wala kuparke, kwa kitu wanaita kilo. Unajua kilo mesi, iba napimia kama dhahabu. Maana yake nini? Kuhesabia haki, maana yake je quand appelé alikuita akakuandaa kisha akakupese. Mbele ya kutukuze anakutia kukilo. Angalie si tu mérites. Tuko na balance mingi mwili ya Mungu parce que hakuandaliwa. Na sasa Mungu anamtia ku balance, anaacha mission. Ori Mungu hapendi balance. Lâcheté ni trahison. Tunavianza na wewe, sote tunafika mbele unaviacha.
Mtu anajikunguta hapa, Mungu ndiye alinitumaka hapa. Ni wana mingi mission yake hapa. Najiuliza, ulikuwa unasema na shetani ndani yako wala ulikuwa unasema Mungu? Kwa tabia yangu sina tabia ya kujiungaunga.
Amen.
Parce que kukamata engagement ni alliance et il faut kuirespecter.
Ndio.
Sio mzuri kamata vitu vyenye hutafanya. Être un chrétien de l'église ni kukubali masharti, parce que kila association iko na kitu wanaita règlement d'ordre intérieur.
Amen.
Na kuleta wanalomba kanisa, banalomba statut na banalomba règlement d'ordre intérieur. Na mkanisa mko règlement d'ordre intérieur yenye nafunga kila chrétien. Kama obei hayo, kanisa ingekuwa na prison kama inapaswa kuwa na mafungo. Juu leta inafunga wenyewe bana désobéir kwa institution. Sasa kama unanisikia? Kanisa iko na maordre ya kutoa dîme, kanisa iko na maordre sijui ya kuomba na kufunga, parce que l'État inajua kama l'église c'est une association yenye na œuvre na masadaka michango. Alors ukakuwa mu association kama ulete contribution uko anti progrès, anti développement. L'État ya Kongo haijui kama kanisa iko na wazungu, inajua premier sponsor wa association ni mamembre wopeke. Keke inaonyesha kama uko vrai membre makati una contribuer kwa association. Mbona mseme tena Mungu wangu? Amen. Nikasema pourquoi Mungu anaprepare mioyo yetu. Mungu anaandaa kupista preparation. Kitu cha kwanza cha mbaya, maandiko yanasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Na unajaa magonjwa, nani anaweza kujua? Moyo wa mwanadamu iko hypocrite, iko orgueilleux. Ina majivuno na kiburi cha Waluba, cha Wawembe, cha Barega, cha Bamushi. Kama ikupita ku brassage. Parce que Mungu aliumba mara tatu. Mungu aliumba mwanadamu mara tatu. Mungu aliumba mwanadamu mupredestine. Kabla hujaumbika mumbingu, Mungu alikuwa ashakuprepare. Amen. Kitu cha pili, Mungu akaumba mwanadamu ame. Kitu wanaita nafsi. Kama tunasikia neno cha kwanza kina, unajua mtu anaokokaka pia mara tatu. Amen. Mtu anaokoka roho, ukaamini saa ya ulikuwa gahawa, pale pale unaokoka. Yesu anaingia mwewe. Lakini nafsi haijafanya nini? Nafsi inaokoka petit à petit.
Amen.
C'est une processus kwa kuokoka. Ndio maana tunawaita kuibada. Mungu aende na chonga nafsi. Basi Mungu alisema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Maana mumoyo ndio mko zamiri, mumoyo ndio mko personnalité, mko volonté, mko idée. Parce que mtu anaweza kuokoka na naona telefoni ya watu mkanisa anaiba, nafsi yake haijafanya nini?
Haijaokoka.
Sasa nafsi inapookoka, Mungu anabriza kamwili. Ndio inaitwa ubatizo wa nini? Wa moto. Kwa wenye maziwa hapo ngali inachomoka hivi, akaona mwanaume inapanda yulu, haina mo discipline ya kimungu. Kwa mwenye visusu yake havina mo discipline. Sasa Mungu jua kutosha mwenye caractère na comportement, anatumaka moto. Moto ni nini? Majaribu.
Amen. Anakuivisha.
Unapita mfuru. Na ile furu ndio ubatizo wa moto, inakukaranga. Ulikuwa wajua orgueil ya kiburi, Mungu anakutosha mwele comportement, anakuweka kuna nafasi inayostahili. Sema piste d'élévation. Amen. Il faut ulize mwenzako, ulipita kwa nyumba ya potier? Ulipita kwa nyumba ya mfinanzi? Kama unaona leo hakuna dîme mkanisa, hakuna sadaka, busadaka busangi saba mimi na mtu mliko na 100,000 hapa na $100. Mon sadaka yao ilikuwa di tukaisabia 5000 francs. Watu wana crainte de l'Éternel papa. Habazakanya Biblia inasema Mungu toeni mili yenu kama zabihu. Zabihu maana yake ni kitu wanachoma kwa. Parce que grandeur wanajua kwa vitu viwili. Mtu anakomaa wanamjua kwa vitu viwili. Kia kwanza wanajua kwa mtu imani. Mtu akakomaa, imani ndio macho ya Mkristo. Mtu amekomaa hata aone njia hapo, kwa imani anaona njia. Lakini Mkristo mwenye akomaa akatoa $100 anaona kana njoo maisha yanaishia hapa. Mimi mtu anakomaa anajua anaweka kwa Mungu. Na wengine wanasema hata Mungu hajanipa, anabakia Mungu. Abrahamu alikuwa hana mtoto lakini angamwamini Mungu. Zakaria alikuwa anaogopa Mungu hata hana mtoto. Na siku Mungu alimwambia ndakupatia mtoto, akamwambia mimi inatosha, mimi nakuogopa hata sina mtoto. Donc Mungu ndio iko na nafasi wa kwanza kuliko vitu.
Amen.